Niko mbele na mzee wangu mzee Saidi ili tuweze kubadilishana na kugeana 1 2 3 kuhusiana na usajili unaofanyika na mambo mengine, lakini kikubwa zaidi mzee Saidi bado ananong'onika tu juu ya uongozi wake, kichwa kinauma kila kukicha, anasema dai bwana, hii Simba sielewi kama tutafuzu au tutapata kombe. Tuanze hapa. Mzee Saidi, habari bwana?
Salama.
Mambo anasemaje?
Poa.
Kwema kabisa.
Freshi.
Kidogo leo unachangamka changamka kidogo, au kwa vile Simba tayari inaanza kana mambo ya usajili umeshaanza kunoga,
Anachangamkana nini? Unajikaza tu kisabuni basi.
unajikaza kisabuni, lakini maumivu yanaendelea bado, pressure inakuja inapanda.
Kisiishe. Maumivu yapo pale pale. Ila ulinidanganya, nimeshukuru Mungu, nasikia jamaa limebaki huko huko kwao.
Nilikudanganya?
Ulinidanganya, uliniambia Aziz Ki narudi.
Kwa hiyo ile kwa pressure inaendelea.
Mimi nikashtuka. Nilijua maumivu yataendelea, kumbe
Sasa Wydad wameona yule mtu ana umuhimu kwao, tukiweze kumrudisha huyo bado, kwa sababu alichezeshwa dakika 12 tu katika mechi zote tatu alizocheza.
mimi nakwambia yule mtu babu. Nakwambiaje yule mtu na nusu babu. Lile jitu.
Uhakika. Kwa hiyo ndio maana mzee Saidi pressure ilikuwa kila ukikaa unamwaza yeye.
Lingekuja. Yaani kwanza angekuja kutusumbua tena. Bora hata walivyolichukua liwaida.
Na ilikuwa eti eti anapoingia kupiga tena nyingi nasikia. Alikuwa anasema tumeshashinda goli 2, tumeshinda 5.
Kwani babu hata hiyo yenyewe tuliopigwa mbili na Yanga, si tumshukuru refa. Refa amekuja amechezesha vizuri. Wangekuwa marefa wa Tanzania tungekula mkono tena.
Waamini Omari pale kidogo kaubeba mchezo umeenda vizuri.
Yaani yule kachezesha fair kwa kwamba hawa wacheze mpira.
Bwana.
Penati aliyotoa halali. Sijui unanielewa. Goli la pili tumefungwa halali.
Kuna wengine wanalalamika wanasema ile Pacome ndio alienda kumvaa kipa.
Watu hawaelewi Pacome mchezaji mkubwa alichokifanya kuugusa mpira ndio kosa.
Sio kipa kaenda kumvaa Pacome.
Lakini angeugusa Kamara haya yote yasingetokea. Ni kweli alishamuona Kamara anakuja, yeye alichofanya ni kunyanyua mpira au ugonge mpira.
Sikia kwa mguu aliinua akaugonga mpira
Akaugonga mpira. Kwa hiyo advantage anapewa yule aliyougusa mpira.
sio wewe unaenda kumbeba mwenzio na.
Wewe unaonekana umeenda kumchezea faulo, umefuata mwili hujafuata mpira. Kama ungefuata mpira ungeugonga, yule kafuata mpira, kaupiga umesogea.
Kuna wengine wanasema Kamara aliamua tu kufanya vile kwa sababu haelewi pale ndani ya uongozi, ndio maana akaamua bwana wacha nitie tu ili tuta ili maisha yaende.
Hao maneno yao wanayoyasema, unajua ukizidiwa kila idara maneno mengi yanatokea.
Yanaendelea.
Si tumezidiwa kila idara, na hii yote ni kwa sababu ya uongozi wetu tulionao. Hakuna kitu chochote kipya pale.
Hamna.
Hamna. Wao wanataka kuniambia huko kote huko tulikocheza huko kote huko mpaka tunafika finali. Kwa hiyo tumekutana na timu zote zenye uwezo wa chini kuliko Simba.
Kuliko Yanga bwana.
Kuliko Simba, kwa sababu Simba si ndio wanasema mbovu.
Kuliko Simba.
Imefikaje finali? Wanakuambia imefika kwa kubebwa.
Hii inazungumzika kwenye ligi NBC, lakini huku
Ndio kwenye ligi yenyewe NBC, sawa? Mimi sikukatalii. Wao wanasema ndo mbovu, ndo maana imefungwa na Yanga, si ndio?
Yanga. Ndio.
Je, huko tulikokwenda mpaka tumefika finali na kwenyewe tumebebwa?
Hapana. Kule marefa
Ila tumeshinda kwa ushindi wetu.
ushindi wenu na mlikuwa kwenye mwongozo mzuri, klabu ilikuwa na kupiga mwingi, wanahitaji kombe. Ila huku inaonekana mnacheza, lakini kuna mambo mawili mawili yalikuwa yanatokea.
Sio mawili mawili yanatokea, mnatoana wenyewe siri, mnazinguana wenyewe.
Kuna lingine linatokea inaonekana oh. Kwa kule sisi kwa zivuji.
Si kule zinavuja, unamvujishia nani?
Hawana time ya kukufuatilia.
Wanamfuatilia nani kule? Alafu hivyo vyote historia inawabeba Simba. Historia tulionayo Simba, kila mmoja kwa Mkapa, kwa mtu anakuja na hofu kala.
Huwa ukija pale uwanja wa nyumbani hatoki mtu, lazima kombe lingeachwa.
Kala.
Ukienda kule sio kwetu.
Wewe unafikiri Berkane kukataa mpaka kuleta fujo hatutaki kuchezea Dar es Salaam nini? Walikuwa wanajua wanaliacha.
Kwa kumbe alishatabirika mapema.
Hata ukija kwa Walumendago hao wanajua Wagalatia. Nyie mnapita wapi na wenyewe wapita wapi?
Hasa mzee Saidi, tuanze hapa. Klabu yetu ya Simba inaonekana ilikuwa mbovu nikiwa na wachezaji wake wote waliwepo. Lakini sasa hivi tunaanza kusikia tetesi za mitandaoni kuhusiana na wachezaji wa Simba.
Sawa.
Tumeanza kusikia bwana, kwanza Ngoma kashaondoka tayari, amewagea mkono wa asante mapema, kaondoka zake. Amefuata tetesi nayokuja. Manula tu tetesi tena. Manula kashasajiliwa tena na Azam. Ameondoka naye, japo kwa benchi ilikuwa linamhusu sana. Haya, Kibu Sawala inaonekana naye anataka kwenda, kuna timu nje zinamhitaji. Huyo Mpanzu, timu zaidi ya 3 zinahitaji kupata mchango wake wewe wa kwenda kuonyesha kule kiwango zaidi ya hicho alichokionyesha Simba. Kibu Dennis pia tunasikia huyo Marekani pia kuna klabu kubwa inamhitaji, ameshaanza mazoezi tiza ya wiki 2 kumpima uwezo wake uko vipi. Ukija kwa Shabalala pia yumo, mkataba umeshaisha, hadi leo hatujasikia wala kuona pengine social media za Simba, Instagram yao kupandisha kutuma ujumbe kusema wameshampa mkataba wala Kapombe. Sasa basi mzee Saidi, wachezaji zaidi ya 4 au 5 wana etieti ya kuondoka. Tunazungumziaje kikosi cha hii tunapokutenda kujiandaa tena kwenye ushindano tena unaotakiwa kufuata hapo mbele? Watasajili wachezaji wazuri wenye uwezo zaidi ya hawa kama wataondoka au ndio itazidi kilio kwa upande wako mzee Saidi?
Kazi hiyo. Hiyo hapo pana kazi kubwa sana.
Kazi kubwa. Kwa hiyo matumaini unaona kabisa yanaishia njiani haya hapa. Sio yale tunayotarajia kuongeza tena nguvu zaidi ya zile tulizokuwa tunatarajia hapa tulipoishia. Tulipoishia hapo kwenye
Kwanza kama ulivyosema wachezaji wanne, zaidi ya wanne,
zaidi ya 4 wanaondoka. Kuna Kapombe, Best player wako 4.
best player. Sawa, unajua ngoja nikwambie, kuacha na nukuu maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu, ambaye sasa hivi ni marehemu, alisema kuteua na kutengua. Yani kuteua na kutengua ni kazi kubwa.
Kuteua na kutengua.
Ni kazi kubwa.
Kivipi?
Yani kuteua, kumteua mtu atakaye kuja kufiti ile nafasi ili kusudi mabaya ya huyu yasionekane tena. Kwa sababu unaweza ukaja ukateua yule uliyemtengua akawa na afadhali zaidi ya yule uliyemteua. Sijui umenielewa vizuri hapo.
Nakupata mzee Saidi, nakupata hapo.
Kwa hiyo kuacha na kusajili vyote ni kamari. Yaani unapeleka hela sehemu ambayo huijui.
Kwa hiyo unaenda kumchukua, je huyu atafidia hii nafasi?
Ndio yale yale tumeenda kumwacha Chama au Chama katuacha. Mimi nilitoa wazo nikasema atafutwe mtu anayefanana na Chama ili kusudi Chama tusimkumbuke. Lakini kuna kipindi watu walimkumbuka Chama.
Baada ile varangati zile mbilinge mbilinge zile zilikuwa zinaendelea zile.
Baada ya kula tano, tumekula tano yumo ndani.
Kabla ya tano Chama yumo ndani mimi. Yes ndo anatoa ya male, anapiga mipira yake akina nini.
Lakini watu tulimkumbuka Chama. Kwa hiyo kama tulimkumbuka Chama, basi mimi nilichokuwa nawaomba viongozi hao waliong'ang'ania madarakani watengeneze timu, watoe kitu, walete kitu. She tutakuja kumkumbuka Mohamed Hussein, she tutakuja kumkumbuka Ngoma, na watasema na wanasema tutakuja kusema tuleteni wachezaji wetu, mmetuondolea wachezaji wetu.
Kapteni analia yule.
Itarudi akina Miquissone,
Ndio.
mmetuondolea wachezaji wetu, mmetuletea magarasa. Kila ukigeuka umechukua za uso, kila ukirudi huku unashikilia tumbo.
Wa kutoka Manzese.
Watu wa Simba walijizila hata kwenda uwanjani, wale maarufu, unajua kabisa yule shabiki wa Simba ambao kila siku unawaona kwenye walijizila wale, wakawa waonekani. Wamerudi baada ya timu kuanza kufanya vizuri.
Kwenye kikosi hiki
Kuna watu wanasema Yanga kabaka ubingwa.
Yanga kabaka ubingwa. Kivipi yani kaubakaje?
Kaubaka ubingwa. Hivi aliyemwachia mwenzie ubingwa ni nani kati ya Simba na Yanga?
Kiaubaka baka vipi wanapotamka?
Kwa sababu ndio waliokuwa wanagombea. Aliyemwachia kiurahisi ubingwa mwenzie nani?
Alotoa pointi 6.
Ndio kamwachia mwenzie kiulaini. Kubakwa umekubali mwenyewe ubakwe.
Ha?
Si upambane ifikie mpaka dakika ya mwisho.
Kakubali?
We mtu kaishafumuliwa mara mbili. Wagalatia si walifungwa mechi mbili.
Ndio.
Hata wewe unangojea nini? Mgalatia kaishapigwa huko. Tuna Mgalatia kapigwa mbili, sisi tunaenda kukutana na Coast 2-2.
Sasa kipindi hiko Simba alikuwa anawaza sana kimataifa.
Uongo huo.
Huku kwenye ligi huku alikuwa anajua uhakika nikija mimi na kibonde.
Uongo huo. Hayo umeongea, hayo umeongea wewe. Tena kwenye kipindi hicho tunakutana na Coast. Hata Mpanzu hayupo. Na ndio maana niliwahi kusema nikasema Mpanzu atakuja.
Mpanzu ilikuwa hajasajiliwa.
Alikuwa bado sikaingia dirisha dogo tayari tumeshatoa draw na Coast.
Ndio shatoa draw na Coast ya.
Mimi nikasema tusijimwambafai sana watu wa Simba, timu yetu bado haina muunganiko ule wa kusema kwa kwamba hapa tunaenda kupata pointi 3 bila mashaka. Watu wakanitukana wakasema yule mzee ana njaa sana yule. Lakini Unaiangalia timu unaiona, na nikasema kwa ujio wa Mpanzu kama watakuwa wamelenga jicho la ziada viongozi wa Simba, Mpanzu anaweza akaja akaibadilisha timu. Watu wakaniona mimi mjinga.
Ndio.
Mpanzu akaja akaibadilisha timu. Nikarudi nikasema kwa ujio wa Mpanzu ndio mafanikio haya tumeyaona.
Safi kabisa.
Mabadiliko tumeyaona. Sasa timu yetu inaweza ikaenda.
Winga imenogea.
Umenielewa sijui?
Ndio.
Sasa narudi, kuacha sio tatizo. Shehe, hata kumwacha mke ufanye kazi ya ziada. Kumwacha mke.
Sasa Mzee Saidi, ndio inatokea Mpanzu anakula dili nono ile kutoka, maana kuna vilabu vitatu, kuna Berkane wanamtaka, KRS ya Genki wanamtaka, Brest ya Ufaransa wanamtaka.
Shida ya Simba, shida ya Simba. Shida ya Simba.
Na ulizungumza kuna kitu kimoja Mzee Saidi, ulisema wana Simba, asili ya Simba au shida ya Simba uwaga wachezaji wazuri wadumu nao.
Huwa wakai.
Kwa hiyo ndio imefanya deal done imetokea sasa, Mpanzu akaondoka, itakuwaje?
Yaani biashara imeshaisha. Kama ni mchezaji wao wenyewe utasikia tu Simba ameingiza bilioni 8, milioni sijui na 500, sijui na bei gani, Mpanzu kwao. Sasa kuja kumpata mtu kama Mpanzu azidi kidogo kama Mpanzu, shughuli.
Kwa maumivu atarudi tena zaidi ya haya yaliyopitia sasa hivi.
Hayo maneno unayasema wewe.
Mimi nimeuliza Mzee Saidi.
Mimi kimya kwa sababu sijui dirisha la usajili watamsajili nani na nani. Sasa hivi nasikia wameleta winga.
Kuna winga pale amekuja Mofoses.
Sasa ile winga ndio na sasa ndio ujue. Mpanzu alikuwa anacheza winga namba ngapi?
11.
Huyu aliyekuja namba ngapi? Winga ya kulia kushoto?
Hii ya kulia naona.
Ya kulia. Basi Kibu inaweza kaa safari imemkuta. Anaondoka Kibu.
Safari inamhitaji.
Inamhitaji. Hata Mpanzu. Simba wakaagi na wachezaji hata siku moja. Simba sio Yanga. Wewe Aziz Ki kaondoka kwa kulazimisha mwenyewe. Mwambie ondoka. Si
Wao Yanga wao wanawabania wachezaji, hawataki kuwapa ruksa, wewe nendeni mkatafute mbele. Wao wanang'ang'ana kwanza mpaka ubingwa uendelee kuwa mwingi.
kwani mimi nilivyokuja kukwambia wale kina Osman Bey ni uongo?
Osman Bey na Bams.
Wale wakikuachia mtu ujua umeshangongofoa vyote humu ndani hamna.
Shatoka.
Msopo wote umeisha.
Ha?
Msopo wote umeisha. Pyo, pyo, pyo.
Msopo ndo nini?
Wewe bana wewe. Hawa waachiagi watu ovyo ovyo hivi eti chukua. Na ukiona umewaachia kama vile Mayele. Hela nyingi.
Wanapiga mzigo wa kutosha, wanaunga.
Yaani wanashindwa, tunamzuiaje huyu mtu?
Lakini wanaposajili wengine si wanakuja mbadala yule wanamsahau kidogo.
Na wamemsahau Mayele, kuna mtu wa Yanga anamtaja Mayele.
Maana Mzinze pale ukiangalia alikuwa na Musonda Kennedy.
Hivi wewe wanafikia sehemu wanaomba. Hii kiburi mbaya sana hii. Hii kiburi.
Wanawafanyia mpaka inauma sasa Mzee Said.
Hii kiburi yote hii anaitaka mzee Mangungu. Si tunafanyua zihaka.
Mzee Mangungu.
Sasa ndio kiongozi babu.
Sasa hapo hapo Mzee Said.
Hivi katiba zenu hizi mnazobadilisha badilisha ndio maana mnasema Mangungu kazi yake kufunga na kufungua.
Sawa.
Ingelikuwa mimi ndio Mangungu, siku nyingi nimeondoka.
Sasa unaondokaje na wakati unaonekana hauna
Sina thamani. Ili kusudi yatokee mimi ngoja niondoke, mimi si ndo nayesemwa kama alivyofanya Nkwabi. Mimi naondoka, mtayaona. Nkwabi sikaondoka. Nkwabi alikuwa na yule mama, watu wameondoka, wameiacha Simba ndio inapotea.
Ndio.
Ndio Simba ambayo inapotea, watu wao wote wameondoka, ndio inakuja kula tano.
Lakini kuna watu ndio anaiacha tu mnachezea mkono.
Tunachezea tano. Sasa unakataa nini?
Mmefumuliwa mkono wa nyama.
Kono la nyani nka. Unakataa.
Sasa kuna wengine wanasemaje Mzee Saidi? Kuna nanukuu maneno, kuna kocha wetu mmoja mkubwa sana hapa Tanzania anasema huyu Mangungu mbona mnambebesha mzigo sio? Kwa sababu yeye kazi yake ni kufungua kikao na kufunga kikao, au kufungua mkutano na kufungua na kufunga mkutano. Haya yote anayetakiwa angaliwe, mwenye lawama atupiwe ni huyu mwenyekiti wa wakurugenzi mkuu Bwana Mo.
Sawa.
Kama anajua huyu ni nani, unatakiwa
Subiri basi. Subiri, subiri. Kwa nini anatupiwa Mangungu lawama zote?
Ndio nataka unielekeze sasa. Kwa nini yeye apewe Mangungu na kati yeye alimuhusu?
Sawa, si unataka nikuelekeze? Tulia sasa hapo hapo.
Nielekeze tujue. Nipe habari.
Mangungu, timu ile ni ya kina nani?
Wanachama na mashabiki pia wa Simba.
Yule kachaguliwa na nani?
Wanachama wenye timu.
Na ndio wenye nini? Kaa pembeni Mangungu. Kama wewe ulikuwa ni bora, tutajua ubora wako ulikuwa wapi.
Ha?
Nkwabi anaondoka anasema mtayaona, mimi naondoka. Au hakuyasema hayo maneno?
Aliongea.
Mimi naondoka, mtayaona, mtakuja wenyewe muyaone, mimi nawaachieni timu yenu.
Naondoka. Nawaachia, mtakuja wenyewe wengine.
Anawaambia wanachama wa Simba. Wameyaona wajayaona, na mpaka sasa hivi tunayaona.
Wameona timu kufika mpaka finali. Berkane.
Unakimbilia huko huko kwenye fainali. Simba inapelekwa kwenye fainali na heshima yake kama waliokuwa nayo.
Ipi?
Wamecheza manusu nusu chungu mzima, malobolobo chungu mzima.
Sio ubora aliopambania Mangungu mpaka kufika kuingia finali.
Ubora gani bana? Mangungu kachanganya ubora gani? Angekuwa bora na kikombe cha Mangungu kilikuwa ndio hicho. Yaani pale angechukua hakuna hata mtu angenyanyua mdomo.
Ila Mzee Saidi turudi hapa.
Hata mimi mwenyewe angenifumba mdomo.
Mzee
Sasa wewe kombe lile la kule ambao ndio mnasema katengeneza ubora kafika fainali limekwenda. Hivyo wewe kazi yako kufikaga fainali tu, kuchukua kombe uchukui. Unasema ubora. Haya huku unasema mimi nitachukua sifungwi na manyoka nyoka, umefungwa.
Lakini bibi Mzee Saidi naona kama unalia sana kufungwa na Yanga tu. Lakini ungemfunga Yanga Mangungu angeendelea. Au mimi mawazo yangu naona.
Nakwambia hivi, ningemfunga Yanga mimi ningekuwa bingwa.
Ungemwacha Mangungu abaki. Mangungu angebaki.
Angebaki. Sasa kanifumba mdomo, naongea nini?
Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Simba kinachouma sana kupitia Mangungu kufungwa na Yanga na kukosa ubingwa.
Ngoja, Nchunga aliondoka kwa sababu gani?
Kufungwa.
Na nani? Acha kufungwa, unaongea pole pole. Na nani?
Alifungwa na Yanga.
Alafu alifanya nini?
Katimua.
Yoyote yule anayemfumania mwenzie hana raha. Wewe mimi umenikongota mara tano, na raha gani? Sinakaa tu kwa ajili ya serikali ndio inanibeba.
Ungebaki nyumbani.
Lakini kama ingekuwa na serikali nawaambia kwa kwamba watu wa Simba mkiwaona barabarani waambieni wapishe, tungekuwa tunapisha.
Ungebaki nyumbani.
Una jeuri.
Kwa hiyo ukiona jezi kijani tu sasa hivi Mzee Saidi unapita kushoto.
Unaikimbia. Kuna mtu nilishamkimbia mimi.
Karibu. Ulikutana naye?
Kaniita kabisa, wewe Mzee Saidi, nikajua tayari shida tandalubeta. Nikala kona. Mzee Saidi unanikimbia kama sio mimi.
Sasa unakimbia nini na wakati ilishapita?
Inachosha.
Inachosha nini?
Unaweza ukashangaa umeinama umeokota jiwe ta jela. Hey, wewe fanya mchezo.
Kwa hiyo bado maumivu yanaendelea.
Baba, watu wa Yanga wanaongea. Jana takupa story moja. Jana nimeshuka kwenye stendi ya basi nikakutana na nani yule bwana yule mwenye mizengwe yule kwenye ana kipindi chake cha mizengwe Azamu.
Huyo Azamu akina nani yule?
Masudi Lihenye na mwenzie Dodi.
Masudi Lihenye.
Masudi Lihenye ndo alitangulia kuniona.
Hapa pale posta.
Ehe, pale posta pale. Pale uliponichumbiaga. Masudi Lihenye akaniona bwana. Alivyoniona akamwambia mwenzie nani yule? Kajua kazi inaanza hii.
Masudi.
Akamwambia Dodi, Dodi mzee Saidi yule pale.
Anamwambia Godi. Tukamchokoze kidogo.
Wewe leta bana, kamchukue.
Kamchukue tuna habari naye kidogo tumsikilize naye.
Sasa lile si unajua huni. Dodi muhuni. Yani Dodi sio uogope, Dodi ni muhuni. Yani jinsi alivyokaa.
Wewe sawa, wewe ndio unayemjua.
Yani hata ukiongea naye unajua mimi naongea naye muhuni, muda wote zinazuka.
Tuendelee.
Akaja alikuja kibashabasha. Wewe unajua wewe mzee Saidi wewe. Wewe mzee Saidi unalinga sana. Nikamwambia nalingana nini mimi Dodi? Twende ukakae pale. Wapi? Twende ukakae pale.
Kuna nini?
Nataka uniambie kwa nini unamkataa Mangungu?
Ukaanza kumwagika.
Kumbe kawaleta na jamaa zake wanaomfagilia.
Wa upande wa Mangungu sasa. Kwa hiyo mlikuwa kama kuna ushindanishi pale wa Mangungu na upande wanaosomtaka Mangungu.
Ule jamaa mmoja lina kifua kikubwa, mimi silijui jina. Wakaliambia wewe nenda zako huko.
Yupi huyo?
Umenunuliwa kwa kilo 2 za unga wa ngano.
Kwa hiyo shabiki wa Azam?
Bana tabu pale. Shabiki wa Azamu wakamwambia umenunuliwa na unga wa ngano wewe. Wewe utatuambia nini? Umepewa kilo 2? Mimi nikasema
Sasa yeye alikuwa upande gani, wa Mangungu au hamtaki Mangungu naye?
Naye hamtaki Mangungu. Lakini wote ukiangalia wanaomtaka Mangungu, wallahi mimi sikufichi. Wote. Wengine watu wa Simba wanashindwa kuonesha hisia zao, lakini hawamtaki. Na kisa ni kufungwa.
Wapo ndani.
Wamo ndani.
Hasa wepi ambao wanapigania Mangungu wanamtaka na wengine hawamtaki.
Wanaompigania Mangungu wabaki ni watu wa Yanga.
Sasa Yanga nenda na vipi na wakati sasa yeye nyinyi haiwahusu uongozi wao wao kwao na wa kwenu wa kwenu?
Ndio nikuulize. Sasa Yanga Yanga sasa hivi ukitoka nje ukiwatajia makofia wanakuambia la, yule mzee alikuwa hafai. Hafai kabisa makofia.
Na kofia.
Marehemu Hanspop.
Ndio ndamjua.
Ukiwatajia dalali hawataki hata kumsikia.
Watu wa Yanga.
Kwa sababu kipindi kile mlikuwa mnaupiga mwingi nyinyi.
Tunaupiga mwingi na tunawafumua. Alafu kuna mwingine watatu nimemsahau. Hawamtaki. Lakini ukiwaambia Mangungu wanabisha.
Aendelee hata miaka 8 mingine.
Akawa awepo tu, hana shida.
Kwa hiyo wao wanafurahi kwa sababu wanawapupumua.
Sio wanatupopoa. Kila ukitokea umepopolewa za uso.
Yaani kama vile unashikajiwa unaenda kupiga embe tu.
Kila ukisogea wanajua huyu ndio kiongozi wetu.
Ukirusha uhakika hii hapa.
Na mimi nakwambia haki ya Mungu sikufichi, wallahi. Kama tungekuwa na kiongozi mwingine Yanga wasingetusumbua. Kwa hiyo swala hilo we acha tu. Tutafute sababu zingine za kutokea.
Uko mbali. Inauma. Kwa hiyo hapa kikubwa bwana Mangungu aondoke ili Simba zidi kufanya vizuri kwenye ligi huku.
Inauma sana. Tena Mangungu si kama hamna viongozi wa kuweza kuisaidia Simba. Wapo. Ila wanashindwa kuchomoza kwa sababu ya katiba yao ile ya Simba. Lakini kama yule anasema jamani mimi naondoka, hata 10 utawaona.
Kwa hiyo mzee Saidi, hili linaongeleka kusema Mangungu azai kufungua kikao na kufunga tu, bado inaonekana timu anaibeba.
Sasa kwa kwamba
Na katika kazi yake ni hiyo tu. Wapo wakubwa ambao ndio wanasababisha kwenye usajili, wapo wamekaa kwenye kutafuta wachezaji, wapo wamekaa.
wewe ndo nisikilize. Nimekuuliza hivi, wenye timu ni kina nani?
Wanachama.
Wanachama. Na yule yuko juu ya nani?
Wanachama.
Ndio mwenye timu yule shekhe. Achana na habari ya kufunga na kufungua kikao. Yule mwe ndio mwenye timu. Ba, we vipi? Yule ndio mwenye timu yake. Yaani wewe acha na hizi propaganda, huyo mwenyewe Mo huyo. Wanachama wakisema bana sisi tumeshachoka uwekezaji wa kwako hatukutaki.
Hatukutaka.
Atakaa na subiri nini?
Kwa hiyo wenye nguvu pale ni wanachama.
Tuachie timu yetu. Wenye nguvu ni wanachama.
Kwa hiyo wahamasishane wanachama ili waweze kumtoa, sio kwa kusema Mo aangalie kelele hizi zinazofanyika kwa
Kwani yeye ana shida gani Mo? Biashara zake zinakwenda shekhe. Yeye analeta tu, anatoa mpunga huku kwenye wewe kachukua hela ya fainali kapata.
yeye huku mzigo unaingia
Kachukua hela nusu kapata.
nusu robo na makundi pia.
Robo kapata. Kuna shida gani? Hivi bado kuna hasara hapo? Hasara itoe wapi? Hasara mnayo nyinyi ya kukaa kila siku mabarabarani mnasomewa. Ndio nyinyi mna hasara.
Wanasema mzigo mliopata nyinyi kwenye hii finali ya mliocheza shirikisho, ukichanganya makombe ya wanayanga hamwezi kufikiwa kwa hela.
Sisi hatuwezi kuwafikia Yanga.
Yaani Yanga wawafikie nyinyi makombe, yani makombe matano waliochukua, wakisema wakabidhiwe hela, na nyinyi mlivyocheza mpaka kufika finali, mzigo wenu wa hela wa kwenu nyinyi ni mwingi kuliko wa Yanga.
Yaani sisi tuta hayo ndio maneno hayo. Wenzio wanapambania makombe, wewe unapambania hela. Alafu hela yenyewe kazi yake haieleweki, unafanyia nini?
Sasa ndio hivi mmeletewa winga hapa.
Si tungeona hata gorofa.
Mmeletewa winga tayari.
Wewe hiyo kamari hiyo.
More forces.
Hiyo kamari na huyo mofosesi wako, hiyo kamari. Hiyo kamari akija kifeli umeshamuuza mpanzu.
Hakuna kitu. Kuna baki kilio. Mzee Saidi, umemsikia msemaji wa Young African?
Nani?
Alikamwe.
Sijamsikia.
Alikamwe bwana anasemaje? Anaandikia uongozi Simba barua ili waweze kwenda Yanga Day wakacheze. Kwa sababu hakuna klabu ingine yenye ushindanishi wa kuwashindanisha Yanga kwa hapa, hakuna zaidi pengine Simba. Kidogo wanaweza kuwagea nguvu kidogo ushindanishi ile wa kushindana ili Yanga Day ikawa mzuri. Ile mzee Saidi una
Yaani Alikamwe kaandika barua.
Alikamwe anataka ameandika barua kuomba wana Simba ili waweze Yanga Day wakapiga hivi.
Hiyo dharau hiyo. Hiyo dharau.
Zarau vipi sasa?
Wewe mpaka umefikia umri ulishasikia Simba na Yanga wamecheza mechi ya kirafiki? Umewahi kuisikia?
Bado.
Hiyo ni kiburi.
Kibri.
Hiyo kiburi. Yaani hiyo ni kiburi anapewa na kina Mangungu. Yule mtoto maneno yote anaongea.
Sasa Mangungu anaingiaje mzee Saidi?
Anaingiaje? Si ndio viongozi wenyewe babu? Wale viongozi wa Simba. Anajua muda wote mimi nikiingia na wafumu wa Simba. Si ndio maana naomba.
Kwa hiyo hiyo anajua kabisa tukiita tena.
Hivi ngoja mimi nikwambie huko Yanga kulivyotulia, si kwa sababu kila siku wanaipopoa Simba. We ngoja yageuke mechi mbili tu. Tuwapopoe ya kwanza, tuwapopoe na ya pili. Kama haya maneno utayasikia huyu mtoto anaongea.
Mbona mliwafunga FA na hawajaongea?
Alafu walisemaje?
Tutarudisha kisasi.
Walisemaje tunatoka Tanga? Tutaonana kwenye ligi, mtakuja tu. Refa akakataa goli letu, refa akasema offside goli letu. Mtakuja. Tulikula ngapi? Unacheka badala ya kusema. Wewe vipi wewe? Wametoka kule na hasira.
Kwa hiyo kule wakamwambia baridi mmebebwa.
Mmekataa goli letu, mmebebwa.
Ngoja turudi huko.
Ngoja twende tukakutane kwenye ligi. Tukala ngapi? 5. Tukala ngapi? 2. Tukala ngapi?
Moja. Kara moja. Ukara mbili bila.
Afu nimesikia wanasema bado tatu tu sasa hivi ili uweze kukamilisha ile historia ya nyinyi mliokuwa mnanyanyasa nyanyasa hapo nyuma.
Ya goli 6. Na wanazitafuta kweli, na Mangungu atawapa.
Wanatafuta 7. 5 tayari, 2 tayari, 1 tayari.
Na Mangungu atawapa.
Kwa hiyo wanatafuta 7.
Na Mangungu atawasaidia, watafikisha tu.
Mangungu anacheza kwanza nje afu wana Simba wakienda tayari mchezo umeshaisha nje.
Kaka, Mangungu mimi ndio nelia naye, ipeleke hivi hivi. Mangungu ndio mwenye timu.
Na ndio anayekutesa Mzee Said, ukikaa ukizunguka gari unapanda.
Yaani mimi hata nikutane naye leo hii namwambia wewe ndio unayenitesa mimi.
Na sijakuona Mzee Said hujavaa jezi ya Simba huu mwezi wa 4 huu.
Umene sasa nivae jezi ya Simba wanizomee? Si watanijua wote. Wewe ali tu nikipita barabarani mzee yule kaka
Huu mwezi wa 4 Mzee Said sijakuona na jezi ya Simba ile ya mapambo yako nyuma ile.
nipande bodaboda ndio utaona raha. Breki.
Pole bwana, pole Mzee Said, pole.
Mzee Saidi shikamoo marhaba. Timu mbovu. Haya. Wewe unajisikiaje? Hata kumrushia mtu kitu huwezi.
Namwambia naliunda timu, najenga timu.
Unaunda kila siku, si ndio msemo wetu mpaka tumemaliza.
Najenga timu.
Tumeongea mpaka tumemaliza ligi.
Kwa ndio chanzo za kutokuvaa jezi yako ya Simba, wanakucheka sana. Jezi ya kijani.
Sivai tu jezi ya Simba kwa mapenzi yangu mwenyewe. Labda naweka, maana naweza nikakosa mwakani jezi. Nitaitoa wapi na mimi hela sina. Tavaa hizo hizo sasa nikianza kuzitimbagula saizi.
Sasa inabidi tununue jezi tuandikeje mgongoni ninge.
Ngoja kama huyu mchezaji mpya aliyekuja huyu.
Ngoja sasa nipe kwanza hiyo kodi tununue jezi hapa ya msimu huu mpya. Tuandikaje nyuma? Maana mapambo tayari. Na
Nitaandika huyu mchezaji mpya kama ataperform vizuri.
Mfoses.
Afu jina lake tamu, siliseme saizi. Jina lake lina raha.
Winga hatari hiyo.
Sasa hapo ndo Baraka Mpenja utajua balaa yake. Alafu mtu anatiririka kama mpanzu. Sio unaleta mtu ana jina zuri alafu mpirani nganganga.
Sasa pale ukiona na mpanzu yuko ndani, si ndio itakuwa vizuri asiondoke.
Mimi nakwambia hivi, mimi sikatai kwa sababu hela ya kusajili mimi sina. Hela ya kumlipa mchezaji sina.
Na Simba ukionaga donge nono mapema tu wanaachia mchezaji, bwana wetu achie si kibulungutu kikitita kinatusaidia mbele hiki.
Tuombe Mungu sana kwenye FA. FA nini?
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii si timu 4. Kwa hiyo mimi hapa najua Simba na Azam labda pengine. Alafu nakutana na Karakashene mpya.
Anakukanda tena.
Azam huyo, ambia Azam nifungiwa.
Draw utapata.
Azam.
Draw anapata.
Draw ya nini?
Azam.
Mimi namfumua yule.
Ha?
Mimi namfumua.
Azam unamfumua.
Yule kwa kaka
Ile taifa ile.
samaki shombo yake hata uimpike vipi, shombo ya samaki iko pale pale.
Kwa ile tawi lako lile. La kujipigia lile.
Hivyo vyovyote utakavyosema, samaki hata uipike vipi, shombo aliishi.
Ha? Lakini umeiona Azamu ile, umeiona Azamu yenyewe sasa hivi kilichokuja pale?
Cha kwanza, cha pili la Mekilawi.
Ibenge kaingia.
La Mekilawi.
Watatu Manula yumo.
Kwa maana hajawahi kufungwa na Simba akiwa Azam.
Malima yumo.
Malima
Kuna mtoto pale anaitwa Malima, mchezaji mmoja hivi anatokea wapi hapo? Yuko huko.
anatoka wapi?
Yule kuna timu moja hivi anatoka, yupo pale kachukua mkataba miaka 2 naye.
Nje. Nje. Ngoja tutaona.
Sasa yule Ibenge wenyewe amemwambia kitita kilichowekewa, anakuambia mimi nataka nilete makombe. Kwa sababu Simba na Yanga naijua vizuri kipindi niko Al Hilal.
Sawa. Nisikilize basi vizuri. Tena sasa sijitape nani huyo?
Ibenge asijitape.
Libenge asijitape kabisa. Asijitape kabisa. Aseme tu mimi nafundisha mpira. Basi. Ajitape hapa Tanzania. Uwe. Ataondoka bila kuaga. Gamondi yuko wapi?
Yumo.
Gamondi yuko wapi?
Yupo sikarudi?
Karudi yuko wapi?
Singida.
Yanga Simba.
Singida.
Yuko Singida ndio yuko Yanga. Yanga si alikuwa anajitapa yule.
Pale sinaonekana kuna tetesi wa alikuwa anawapeleka wachezaji kunywa pombe ili waharibu.
Uongo, uongo huo. Uongo.
Uongo. Kwa sababu ilikuwa mbinu zilisha.
Uongo. Aliishiwa mbinu tu. Watu walishamnasa. Na Yanga na wenyewe wakashtuka mapema.
Na ndio maana Tabora wa kwanza wakampiga.
Ndio maana nakwambia pale pana Bamsibei, pana wale walishtuka asubuhi tu. Sasa wewe kikao kinakaliwa na watu wanne wasishtuke namna gani bwana, mbona tumepigwa leo?
Tofauti na ile bunge la kwenu.
Bana huku hata haiwezekani. Hata ukienda Simba bunge. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo kwa kuna jambo tena.
Wewe unaona alipotoka. Kila wakichungulia watu wamechukua za uso. Kila wakichukua watu wamefyeka miguu. Kila wakichukua watu wamechukua.
Wewe unafanya mchezo?
Mzee Saidi, tumalize kwa hili. Baba mkwe wako bwana rasmi, ile pressure ipungue sasa.
Bora bwana acha baki.
Ipungue, isirudi tena.
Mimi alafu wewe ndio ulinidanganya.
Ilikuwa kweli.
Wewe unanidanganya, unaniambia Aziz Ki na huyu unataka kuniua, ina maana. Wewe ulikuwa unataka uniue siku ile na pressure. Ulijua mzee Saidi mbovu wa pressure, nikimwambia ili analipuka. Na mimi nilikuwa nafuatilia kweli.
Na ulikuwa moyo, yani siku ile nakwambia mpaka no, sina mzee Saidi naona anataka kuanguka.
Mpaka mwisho juzi watu tumebishana, mmoja anasema Aziz Ki kaishafika, na mimi ili la kufika sijajua.
Alikuja mara moja kweli.
Alikuwa sasa hapa lazima aje kwa wakwe zake.
Amekuja si nyumbani huko kwa wakwe zake.
Sasa anakuja hata kwangu kuja kunisalimia hataki mtoto.
Mkwe alikusahau. Sasa sana ndio ukimuona tu pressure inapanda tena, unaweza chelewa, mwisho wa siku unaanza kumwagika.
Tena Aziz Ki angekuwa ni mtu. Hawa nao na walaumu watu wa Yanga. Hata kumwambia bwana nenda kamwage mzee wako kule. Baba baya lile acha liende. Wacha liende. Mimi mwenyewe nilivyosikia hapo hizi taarifa nimezisikia jana kwa jamaa limechukua mpunga kule, limeamua kubaki kule.
Wydad wameamua kubaki naye kwa sababu wameona haiwezekani tumemsajili kwa muda mchache afu tukamwacha aondoke, bora tuendelee kupigana.
Wale wana watu wanasoma wachezaji, sio wajinga wale. Wale wana watu bwana, pale kuna kitu.
Kiangalie, tumpe muda.
Kwa hivi wewe lini ulisikia limeumia lile?
Azizi hapa aliumia hapo.
Aliumia lini?
Alikaga benchi kama mechi mbili tatu hivi.
Mechi mbili tatu tu waliligonga bahati mbaya. Lakini likirudi uwanjani kama limezaliwa jana.
Moto ule ule. Mzee Saidi akiingia ile Yanga na Simba unaona pressure hii hapa.
Wewe acha wewe.
Ya goli 5 ile ilikuwa hautaminiki.
Bana, mimi nashukuru Mungu. Yule bwana kaishachukua mkataba huko. Tumekula mbili kweli, Aziz Ki hayupo. Tutajitahidi tutafikia mwisho na sisi tutawatesa hao.
Au sio?
Lini haijulikani.
Neno moja kwa winga wako Mzee Saidi.
Winga gani?
Mofoses.
Huyu Mofose simwache kwanza.
Hebu mwagilie kwanza sifa kidogo ili aje huku. Watu waanze kuja kujua, kweli tunaletewa winga moja machachari.
Mimi sijamuona.
Watu wanataka wajue bwana.
Sijamuona. Subiri nimuone. Uwanjani anafanya nini? Takupigia simu, lete kitonge.
Tumalize.
New Force imeanza kazi.
New?
Ya, utajua mwenyewe. Ndio
New Force.
New Force imeanza kazi.
Imeanza kazi.
Unaijua New Force wewe?
Hiyo gasi.
New Force unaijua?
Au hiyo nini hiyo? Sijui. Niambie kwa Mzee Saidi.
Ndege linalombeba rais wa Marekani.
New Force.
New Force linakaa angani zaidi ya masaa 5.
Dakika 0. Ha? Imesimama tu hivi.
Limeganda tu pale, wanakula watu, wanabadilishana, vikao vinaendelea kama kawaida, lakini rais wa Marekani yuko mbinguni.
Katulia hana habari.
Kitu kinaunguruma. New Force ndio huyu kaja sasa.
Hii winga lokuja hii.
Wewe subiri tuone.
Chachali.
Wewe tulia.
Ha?
Machachari umemuona?
Sasa sifa alizopewa hizo.
Na nani?
Kwanza huko alikotokea.
Bana, kuna siku tuliambiwa tuwashe data saa 6 za usiku wanamtangaza mchezaji.
Mchezaji wapi?
Bonge la mchezaji.
Anatokea?
Ahmed Ally huyu.
Afu Ahmed Ally naye ndio huyo sasa anajaribu kuogea.
Watu tukawasha data. Tunakuja bonge la striker. Hii kuja kutaja Habibu Kiyombo.
Sasa mimi Kuyombo sio striker nzuri.
Ilikuwa nikipita barabarani. Hivi msemaji wa Simba ana akili kweli? Watanzania wepesi kukutoa akili. Oh. Watanzania.
Kuna shabiki mmoja anasema Ahmed Ally bora anatuvesha sana vile vilemba vya uongo.
Umeona?
Hebu bwana mwambie Mzee Saidi huyu bwana msemaji bwana kidogo apunguze sifa zinazidi.
Watamchoka sasa hivi. Watamchoka sasa hivi. Si alisema na striker refu kama nini?
Lakini kaonyesha Mkwala, si kaonyesha matunda yenu, kaonyesheni.
Acha mkwala.
Striker refu kuliko magoli Mkwala.
Yule anayekimbia kama SGR nani?
SGR Mutale yule. Sasa si majeruhi Mzee Saidi.
Kwani mimi? Sio mimi.
Na wanachama mashabiki waangalie Mutale alikuwa na majeruhi.
Mimi sio mimi. Mimi sio mimi. Ahmed Ally apunguze
Lakini Simba Days alikionyesha bwana. Alikiwasha.
Simba naye alikiwasha mmoja tu.
Nani?
Mavambo alifunga goli la mbali.
Ndo pale pale ukaanza kumpa maua yake Mzee Saidi.
Pale pale alipofunga goli lile la mbali. Azamu wakasemaje? Timu hii imefungwa na timu mbovu. Sisi tutakuja kuifumua magoli hata 30.
Simba hiyo. Ya Azam atakuja kumfumua Simba.
Simba si timu mbovu. Imeifunga APR na imeonekana mbovu.
Mbovu.
Kwa hiyo sisi tutawafunga zaidi hata ya magoli 5.
Baba, kilichokuja kutokea kilichowakuta Azam hawajasimulia mpaka leo.
Kimya.
Kimya.
Mavambo anavyonyumbua mpira.
Wale wameenda kufungwa, si walitengeneza fitina kigoli kimoja wao kule, wakaenda wakachukua mbili.
Yeah.
Afu jitu limeputa kabisa ndani ya 18.
Shirikisho.
Shirikisho. Akarudi nyumbani.
Mustafa anaona mpira ule unapita kule. Kila kiufuata elewi.
Aufuate na nini?
Na ule foto ule dume moja limekaa langoni hamna.
Sasa mimi namtahadharisha sana kocha wa Azam. Asiongeongee maneno ya hovyo.
Ibenge huyo.
Akae kimya. Simba na Yanga hawa wana umimi. Hawa sasa hivi unaona wanapigizana kelele, waongo wa Mbeya. Simba na Yanga hawa.
Wanatafutia tu penye uchochoro.
Hao wanakaa pamoja, wanaungana hao.
Ah bwana.
Wakiungana kaka una raha. Kila ukienda huku wamekupiga, kila ukirudi huku wamekupiga.
Kwa unaweza kuniambia mzee Saidi, Yanga na Simba wanaweza kaungana ili kumgonga Ibenge? Japo kwa kunyi mnalia.
Yamekwisha. Tunalia sisi.
Ila wenyewe
Wanaelewana wale. Si utakuja kuniambia?
Kwa huku napopolewa lakini bado narudi upande mwingine kwenda kuomba.
Yaani lazim labda Simba na Yanga wale wasikae wakaelewana. Lakini wakikaa wakielewana, kwani nani alimkataa Libenge hapa? Libenge si aliomba aje acheze ligi ya Tanzania na timu yake Al Hilal, walimkatalia kinana na wakamwambia hatutaki sisi. Asije huyu. Alikuja.
Abaki huko huko.
Sasa subiri na hii. Si wamemleta Azamu?
Yupo.
Azamu apunguze mdomo, Azamu akae kimya, mdomo aache. Watacheza mpira.
Boss pale kamwambia nakuwekea fungu moja la kutosha, sajili kikosi.
Samaki ni yule yule.
Samaki abadiliki hata ladha.
Ni yule yule. Abadiliki hata siku moja. Samaki ni yule yule. Ladha inabadilika, huyu kakaangwa, huyu kachemshwa, huyu kakaushwa.
Huyu kachemshwa
Lakini ukipeleka puani harufu ni ile ile.
mdomoni harufu ile.
Tulia, tuachie hapo hapo. Asalamu alaikum.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Utakuja kuniambia mzee uliongea hivi ulikuwa una maana gani?
Bwana huyo ndo huyo bwana ndo mzee Saidi anamaliza kwa kufunga kipindi kwa staili hiyo.
Mimi nimemaliza.
Jamani, tunashukuru sana. Hii ni Chapesa Media, msikose kutufuatilia katika channel yetu pendwa ya Chapesa Media YouTube na TikTok na Instagram. Mimi ni Chapesa, asanteni sana. Bye bye.